Kwa kuiweka tu in language kila mtu ataelewa. Kiharu Masomo Bora 2026 edition, which we have launched today. Tumesema ya kwamba mwanafunzi yeyote ako grade 10, form 3 and 4 in all the day secondary schools in Kiharu, which are around 65, covering 12,000 learners, that the school fees in Kiharu is only 500 shillings per term. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku, tuna mix kamchele na kagitheri kidogo wasisahau. And the last Friday of the month in Kiharu, wanafunzi wataendelea kukula chapati, tunyorokia maneno vile inafaa. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Tumeweka pia mambo ya motivation. The best improved teacher in every sub-county per subject. Tunawapeleka Mombasa for a week at motivation. And in the schools that are the best and the most improved in Kiharu, tunaweka principals wao, what we have been doing. Tunawapeleka Dubai for a week, wote 12, na wale wameenda Dubai last year, tunawapeleka Malaysia. Na wale wameenda Dubai na wameenda Malaysia, sasa watatuambia kwenye wanataka kwenda. Na tutawapeleka kule so that we continue to have robust competition in our learning institutions. Alafu ya mwisho, hata nakumbushwa hapa, aciari muthikiriria thukuru ici nguthoma harĩ kaũndũ ngũmwĩra nĩguo njĩte macigwa tũgeithie. Na ngũthoma cia Kĩharũ ng'ima. Dr. Gitau Mathariti, Gĩtĩe, Gĩkandu, Kambwe, Mwai Kibaki Secondary School is a new one, Gakurwe, Bariahiti, Gĩtuto, Kagaa, Kĩũmba, Kĩamũrĩ, Mũraradia, Mwerũ, Kĩonjo-inĩ, Kĩgongo, Gĩtũi, Rũriĩ, Kĩawambeu, Koimbĩ and Kĩgetoini. Hizo shule zote nimesoma, wale wanafunzi wanaenda huko grade 10. Wale wanafunzi wanaenda hizo shule nimesoma grade 10 ambao wameripot ama wako karibu kuripot. Uniform yao ya kuingia tunawanunulia free. Na kama sijasoma shule yako tina thina, it is because hizo shule ziko na population ya chini sana, na tunataka wakuwe na wanafunzi wengi so that hata katika masomo bora wako na wanafunzi enough wa kulipa ile tunahitaji walipe, shule itaweza kurun vile inafaa. And just to wind up, as I said in the other language, the reason why we are doing this in Kiharu today, it is because I believe and I know 100% that Kenya is capable of providing free basic education to all learners in Kenya, and especially starting with senior secondary schools. Na mimi nauliza wale tuko nao katika bunge, na pia our brothers and sisters, the governors, we must now bite the bullet. Na mimi, my proposal is as follows. Tunahitaji around 30 billion shillings to make all our day schools totally free, including paying for the lunch program as government. Na mimi na propose CDF tutoe bilioni 10 katika ile budget tuko nayo ya 58 billion shillings. County government, from the 400 billion they have as equitable share, pia wao watoe 10 billion. Na national government watoe 10 billion. We form a kitty ambayo tunaweza ita even day secondary school kitty. That money is enough to make basic education in Kenya free and totally free, bila mtu kulipa kitu yeyote. And my proposal is that we should not postpone. We must not make basic education a campaign tool anymore. We have the capacity to make it totally free. Not next year, actually next term, it is possible.
Na ya mwisho, I continue to kushukuru Wakenya wote. Serikali walikuwa wamejipanga kuongeza school fees last year. Tukawaambia haiwezekani. Wakafikiria ni mchezo. Na tukawaambia haiwezekani na tukaongea kwa sauti ya juu. Na wakatoa circular ya kujaribu kuhepa hiyo maneno. But even the money they sent in our learning institutions can only barely cover the debts of the year 2025. The 26 billion they sent, if you deduct the debts of over 22.5 billion Kenya shillings, the remainder of 3.5 billion is only 109 shillings per learner in the first term. Now, mimi, I'm not talking so that they respond. I am talking so that they send money. Nataka niambie Wizara ya Elimu na wakuu wote wa serikali, kama hamutakuwa mumetuma capitation yote ya first term, including ya grade 10, tukienda mid term ya this term, serikali mjue ya kwamba wazazi wa Kenya ndio wataenda kusomea hizo shule mpaka mtume hiyo pesa. And let no one in government any other time dream or even imagine of increasing fees, and especially for day school learners in Kenya. Let them never imagine or even think or try, because we cannot allow any leader to destroy, to annihilate the free basic education that was brought to us by President Mwai Kibaki. Thank you muno, Ngai amũrathime. Sasa nikiomba kwa heshima niite Mheshimiwa Charles Karina Mashigo, MCA wa.